We thank you for another day, Lord. Thank you for other opportunities our way, so Lord. Thank you, King of Glory, for life. Thank you for salvation. Thank you, Lord, for good health. We thank you. We praise you. We give you glory. We give you honor. Ezita ndiadoka la magudama yozoka ndiakatapa. Thank you for victory belongs to us. Thank you for the victory given us. Thank you for the victory of God. Yesa ndiadabosa kati ya taya labaka. Boyali tando zeka makuta baziaga. We receive what belongs to us. We receive the victory of God. We receive the glory. We receive the anointing. We receive our breakthrough for the year. We receive our breakthrough for the month. We receive breakthrough for the day, breakthrough for the month, for the week, breakthrough, Lord God, for the entire Lord God, remaining part of the year. We receive breakthrough in the name of Jesus. Whatever power that has stood our way, we frustrate her, we fight it, we wrestle principalities, we wrestle rulers of darkness, we wrestle powers, we wrestle Rakadiadosa Kalaba. We resist the devil. He has to flee, has no portion, has no share in our way. In our life, in Jesus' mighty name, we decree and declare no power shall stand our way. We declare no witch, no sorcerer shall stand our way. In the name of Jesus, we clear the way for our success. We clear our way for success clear. In the name of Jesus, we clear the way for our destiny. Hey, yakata makata pata. Grace to mount with wings like an eagle. Grace to ride this season, Lord. Let me barrier be broken. We command every wall to fall. In the name of Jesus. Etakalabadosiakalaba. Yozokoropakidadosa. We break every chain of the enemy and we receive grace to ride, grace to enter, grace to make it. In the name of Jesus, we thank you, Lord. We bless you. We give you glory. We give you honor. I praise you. Let the favor of God rest upon each one of us. Let the glory to rise be upon everyone under the anointing of my voice. Let the grace to break through be upon every God Almighty. I clear this church, welcome. I clear partners of God this season. I clear open doors. None of our blessings shall be diverted. None of our blessings shall be delayed. Whatever blessing belongs to us, we got to come forth with speed. In the name of Jesus, we command doors to open up. Doors of finance open up. Doors of blessings open up. Doors of greatness open up. Doors of nations open up. Doors of business open up. Doors of profit open up. In the name of Jesus Christ, doors of healing open up. Oh, yakata kata pakata. Yozola diadoka tamara. Yozoka diabadosa kataya laba. Yozoka labadosia lamandagada. Yozoka la diada. Lord, we give you glory. We give you honor. We give you praise. Oh, yazekete makata. Oh, Shahida Mazoka. I worship you, Lord. We love you, King of Glory. Unaweza yote Mwokozi. Na kuabudu na kupenda. Unaweza emo.
Unaweza, oh Baba, unaweza, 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 kweli unaweza,
And anointing. Let souls be lifted. Let there be none to be offended, I pray. Let my word be full of grace and power to lead lives, to change destinies. Let your name be glorified forever. I thank you and I bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Sema amen ya nguvu. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. And God is able. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lima, Marita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen and amen. Tutaishi tukishukuru kwa baraka ya wazazi, na kwa sababu ya jirani yako ambaye ni shujaa, hawezi akazuilika, weka makofi pamoja. Amen. Asante sana, wewe ni wa maana, Bwana akubariki zaidi. Amen. Na siku ya leo ukatembea kwa ushindi wa ajabu. Amen. Na kwaya yetu hapa wako strong, wapigie makofi mazuri. Wataongezeka zaidi, hawatakuwa wachache. Amen. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana pamoja. Just have a seat. Amen. Nasema tunaweza tukakaa. Acts chapter 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza, maandiko inasema hivi: Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Amen. Na kumwomba Mungu daima. Verse inasema akaona katika maneno waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjilia na kumwambia Kornelio. Sorry, verse 4. Akamtazama sasa am I on the right track? Verse 4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sasa sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Verse 5 inasema hivi, sasa basi peleka watu Yafa ukawaite Simoni aitwaye Petro, yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simon, mtengezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake ipo pwani. Akawaambia atakuambia ya kupasayo kutenda. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. May the Lord bless the reading of his word. Sijui kama nimekusomea vizuri ukaelewa, lakini tatafsiri tutaelewa. Bwana atatubariki. Tumekuwa tukiongea kuhusu spiritual empowerment for breakthrough, na tukaona kwamba ili ufikie hatima yako na ufike kwa wakati na ufike kwa haraka, ili utimilize yale ambayo Bwana amekuitia ama alikuumba ufanyike. Kabla hujaumbwa, Bwana alikufanyia kitu inaitwa predestination. Kwa hivyo alikujua kabla hujaumbwa. Ndio anawaambia Jeremiah kwamba kabla hujaumbika kwa tumbo ya mama yako nilikujua na nilikuteua uwe nabii wa mataifa. Kwa hivyo yeye anajiona akiwa mtoto mdogo, lakini Bwana alimuona kabla. Kwa hivyo Bwana alikujua kabla hujaumbwa, na kuna assignment alikuumba ili ufanyike. Amen. Na ile assignment ni kubwa sana kiasi kwamba huwezi ukaitimiza in flesh, kiasi kwamba wengine hata hawaijui, lakini ukiendelea kuengage the spirit utajua kile Bwana amekuitia na utapokea uwezo wa kuitimiliza kwa jina la Yesu Kristo. Na so tukasema that empowerment of the spirit ndio kila mtu anahitaji, kila ambaye ni mteua ama ameitwa na Bwana ili aweze kufikia hatima yake. Tukasema ni Roho wa Bwana akuje juu yako, number one. Tukasema number two ni the knowledge. Number three, number two, acha niende na order yenye nimetumia. Number two ni obedient to the word ama divine instruction. Number three tukasema ni knowledge of the word. Na number four tukasema ni being strong. Na katika kujua neno ndio inakufanya ujue Mungu zaidi, ujue kila maandiko inasema nini, na inakufanya ukuwe strong. Ukuwe strong ama ukuwe hodari, kwa maana mahali unaenda unahitajika uwe hodari. Anamwambia Joshua kwamba kuwa hodari na usiogope, kwa maana mahali unaenda unahitajika uwe hodari. Kwa maana mahali ili kuvuka Jordan utahitajika ukuwe hodari. Ili kufikisha watu kwa nchi ya ahadi utahitajika ukuwe hodari. Ukifika kule kuna wana wa Anaki unahitajika ukuwe hodari. Kuna jengo ambao lazima utaikonka. Nimekuja kukwambia ukuwe hodari katika Bwana, kwa maana kuna mataifa ambao wanakungojea uyafikie. Kuna vita ambavyo utaibidi upigane na ushinde, na utahitajika ukuwe hodari katika Bwana. Na so baada ya kuwa strong, na tukaona in being strong in what? In prayer. Being strong in fellowship, being strong in giving, being strong in faith. Na nataka leo tuangalie dimension nyingine ili kuwe spiritually empowered. Kuna kitu unahitaji inaitwa the grace. Na hiyo grace, kabla sijaiongelelea, nataka nikuonyeshe kitu hapa kwamba maandiko inasema kulikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake alikuwa anaitwa Kornelio. Na tunaambiwa huyu mtu alikuwa ni akida wa kikosi cha Kiitalia. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa ni rank, ni kama OCS. Alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kama askari wa kikosi cha Kiitalia. Na so tunaambiwa mtu huyu alikuwa namba 1 mteua, ama alikuwa ni mchaji Mungu namba 2, na yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Mambo manne, mambo matatu sofa. Alikuwa ni mteua, ni mcha Mungu, na alikuwa anawapa watu sadaka nyingi. Salimia jirani yako, mwambie kuwa unapea watu sadaka nyingi. Na so nini kilimtendekea huyu mtu? Si Myahudi, ni mtu ambaye ni mtaifa kama mimi na wewe, mtu ambaye alikuwa mbali sana na Mungu, lakini alikuwa a righteous man, alikuwa mtu mwenye haki, alikuwa mtu wa kupenda kufanya mambo ya Mungu. Na tunaambiwa hivi kwamba akaona kwa maono kama saa 9 malaika wa Mungu akija kwake, na akamuuliza kuna nini? Malaika akamwambia hivi, usiogope. Malaika akamwambia nini, verse 4 inasema, he looked him and was afraid. He said, what is it, Lord? And he said unto him, thy prayer and thine alms have come before the Lord as a memorial, have come before God as a memorial. Alipomwona malaika amemtembelea, malaika akakuja na ujumbe akamwambia kwamba maombi yako na sadaka zako zimekuwa kama kumbukumbu mbele za Mungu, zimekuwa kumbusho mbele za Bwana, zimefika mbele ya Bwana zikawa kumbusho. Sikia, kila mara ukitoa sadaka zako, kila mara ukimtafuta Bwana kuomba, kila mara ukifanya kumcha Bwana, Bwana akisikia zikija mbele zake kama kumbukumbu atakuongelesha. Nasema ina trigger divine intervention, ikasababisha mambo machache. Kumcha Mungu. Anaongea mambo mawili, anamwambia maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za Bwana na zimekuwa kama kumbusho. Naomba haya majira Bwana akutembelee, akwambie maombi yako yamefika mbele za Bwana. Ukaone malaika akakwambie maombi yako imefika mbele za Bwana, yale umeombea yamefika mbele za Bwana, na matoleo yako yamefika kama kumbukumbu.
Mbele za Bwana.
Amen.
Kwa hivyo kila mara wakati unaomba, usiombe mpendo ukiogopa. Omba kwa bidii. Usiangalie mwenzako anasema nini, usiangalie nani aomba. Omba ukijua kuna Mungu ambaye maombi inafika mbele zake na inakuwa kama kumbusho, inakuwa huwezi kampea pumziko. Ukitoa usitoe kama vile wengine wanaangalia sparing. Sow it bountifully kulingana na maandiko. Na ukiwa unajua kwamba maombi yako ikifika, sadaka zangu zinafika. Haya mambo mawili yanaenda pamoja, maombi na sadaka. Mungu anamwambia maombi yako na sadaka zako, malaika ndiye anamwambia zimefika mbele za Bwana. Na so kama zimefika ikuaje? Ni kwamba kama zimefika mbele za Bwana, ayalabazoka taka. Maandiko inasema hivi kwamba huyu Kornelio alikuwa amefunga na kuomba. Tutaona pale mbele I think tukiendelea kwamba alikuwa kwa mfungo na kuomba, na wakati anafunga na kuomba I think verse 30 inasemaje? Acha tuone verse 30 inasema hivi inasema Kornelio akasema, siku 3 zilizopita katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani kwangu, nikamwona mtu ameinua mbele yangu mwenye nguo za Kizungu inasema and Cornelius said, 4 days ago I was fasting until now. Yaani alikuwa anafunga, alikuwa anaomba na alikuwa anafunga na kuomba. Kwa hiyo nikwambia, wakati unafunga na kuomba kuna mambo inafanyika. Roho wa Bwana anakufunulia your weaknesses na anakuonyesha jinsi ya kufanya. Kwa hivyo akikuonyesha ukijitakasa, ukiomba na kuchukua kujitakasa, macho yako inafunguka ya kiroho, unaona mbele na inafungua upeo mwingine. Na so hiyo ni mojawapo, inaleta, ina trigger divine intervention na ina attract malaika kuja kuhudumia. Na so maandiko inasema hivi, huyu Kornelio alikuwa anafunga na kuomba, anatuambia hapa mbeleni kwamba ndio maana wakati anaomba malaika akamtembelea na akamwambia hivi, maombi yako yamesikika mbele za Bwana na sadaka zako zimekuwa kumbukumbu. Kwa hivyo nimeleta jibu kile ambacho unahitaji ujue. Nikwambia, wakati unafunga na kuomba, auombi na kufunga Mungu afanye, ukompare Mungu ndio akurumia afanye nje. Unaomba na kufunga ndio usikie sauti ya Bwana, ndio your spiritual antenna ikuwe sensitive, uweze kupokea sauti ya Bwana, uweze kugrasp the signal of the Spirit. Na ukisikia sauti ya Bwana, ule mwelekeo anakupea, ukifuata ile njia inakuletea matokeo. So Kornelio anaomba na amefunga na kuomba, na wakati anaomba malaika amemwambia maombi yako na sadaka zimesikika. Kwa hivyo fanya hivi, tuma watu waende Yopa ama Jopa wakamwite Simon ambaye anakaa na anamwelekeza mahali huko, atakwambia jinsi ya kufanya. Ayayayaya, nasema hivi kwamba Bwana anajua mahali huko na anajua kila wakati, mchana na usiku, hata kama umefichika mahali, Bwana anajua address yako, na haya majira atakutembelea akutendee wema, anakujua vyema. Na kwa hivyo anamwambia Kornelio, enda tumana akaitwe Petro akuonyeshe jinsi ya kufanya. Wajua ni nini niko karibu kufanyika? Ako karibu kupokea kitu inaitwa spiritual empowerment ili afikie hatima yake. Ako karibu kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ako karibu kupokea uwezo wakati Roho wa Bwana atakuja juu yake. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia akatumana kwa Petro, na alipotumana Petro akawa Bwana amemuongelesha, lakini ni kama elewi. Amemuonyesha nguo ikiwa imejaa nguo ikiwa imejaa vitu ama wanyama wa miguu minne. Na wale wanyama Mungu anamwambia uwa na ukule, naye anasema sijawahi kula kitu chochote ambacho si kisafi. Anamwambia ilikuwa all kinds of animals ambazo za miguu minne. Kulikuwa hata fisi. Akaona akaambiwa, kaangalia, siwezi kukula fisi. Lakini hiyo haikuwa wanyama.
Ilikuwa inaonyesha kwamba Gentile, wale ambao hata mbwa alikuwa, kwa hiyo wale ambao walionekana kama mbwa, wale ambao walionekana hawafai, Mungu alikuwa anasema ni ukurasa mpya unafunguka. Sikia, huu unafunguka sababu mtu ambaye ni Kornelio amekuwa devoted, amekuwa, he feared God, he gave alms and he prayed and prayed and fasted. Akafungua ukurasa watu ambao walikuwa wametengwa, Gentiles, ambao walionekana kama mbwa. Hata Yesu anamwambia yule mama, si vizuri kupea chakula cha watoto kwa mbwa. Kwa hiyo lugha nyingine anamwambia nyinyi ni mbwa, yaani nyinyi ambao si Wayahudi mnaonekana kama mbwa. Nikwambia kama ingekuwa leo angeitwa kafiri, kama vile wewe unaitwa kafiri na huwezi fanya lolote. Na yeye akaitwa na mama akamwambia hata mbwa wanakula makombo. Yesu akasema imani yako ni kupokea kulingana na maagizo yako. Kwa hivyo hao ambao walionekana hivyo, ukawa ni kurasa mpya wao wa kupokea Roho Mtakatifu. Maandiko yanatuambia hivi kwamba wakati Kornelio alitumana, Petro akaja, na alipokuja akaanza kuhubiria, akaanza kuhubiri neno la Bwana. Acha tuone alihubiri nini. Alipokuwa anahubiri, maandiko yanasema hivi, chapter verse 24. Maandiko yanasema Kornelio alipotumana alimobilize marafiki wake na watu wa karibu na wa jamii. Akawaambia, njooni karibu, kuna kitu ambacho kiko karibu kufanyika. Nimetembelewa na malaika na amenipea ripoti nitumane. Kwa hivyo kuna mtumishi wa Bwana ako karibu kufika. Akaita kijiji, akaita marafiki, akaita watu wa jamii wakakusanyika, ili ile ujumbe ambao wataletewa wapokee wote. Wajua hiyo inaitwa nini? Evangelism. Na kuombea Bwana atakusaidia. Utaambia watu njoo uone, njoo kanisani, utawaalika. Amen. Sema amen ya nguvu. Hata kama hutaki kwenda outreach, utawaalika watu, sababu Bwana anatuonyesha kitu. Hasa nikuambie jambo. So wakati alitumana Jopa na Kornelio akaleta watu, kuna mambo yalifanyika. Verse 40 inatuambia hivi. Sasa tusome verse 40. Verse 40 inatuambia hivi. Okay, acha tuanze mahali. Acha tuanze 37. 37 ni ujumbe wa Petro ambao amefika ameanza kuhubiri. Inasema that word I say you know, which was published throughout all Judea and began from Galilee after the baptism of John, which John preached. Anamwambia kwamba unajua jinsi Injili ilitembea kupitia, anaongelea Yesu na anamwambia huyu Yesu ambaye neno lake lilizambaa Galilaya yote, Uyahudi wote, wakati Yohana alimbatiza. Na 38 nasema how God anointed Jesus of Nazareth with Holy Ghost and power, who went about doing good and healing all those who were oppressed of the devil, for God was with him. Huyu ni ujumbe Petro ambaye amefika ameanza kuhubiri kuhusu Yesu. Na wakati anahubiri kuhusu Yesu, maandiko yanatuambia kwamba jinsi Roho wa Bwana, jinsi Mungu alimuanoint, alimtia mafuta with Holy Ghost and power. Nataka nikuelezee kitu pale. Maandiko yanasema you shall receive power when the Holy Ghost has come upon you. Tuko Acts chapter 1 verse 8. Kwa hivyo ule ubatizo unapokea ama ulipokea wakati Roho wa Bwana alikujilia ni the power ambao Yesu Kristo anaambiwa he was anointed with Holy Ghost and power. Na baada ya kupokea hiyo Holy Ghost and power, he went out around doing good.
Alitembea kokote akifanya mema, akiponya wote ambao walikuwa wamekandamizwa na shetani. Na kwambia ukipokea uwezo wa Roho utafanya mema. Wale ambao walikuwa wameuliza, can anything good come out of Nazareth? Kukatokea mtu ambaye anasambaza wema, si kitu kizuri. Mtu ambaye hata anaenda akifanya wema. Nasema haya majira Roho wa Bwana akachocheke ndani yako ili ukafanye mambo makuu kwa maisha yako na kwa wengine. Jua kile umebeba na ukifanyishe kazi. Ni jambo moja kuwa na kitu na ni jambo nyingine kujua kuitumia. Nasema hivi, hii simu kuna watu wako na smartphone, lakini the only mambo anajua kutumia ni WhatsApp na kupiga. Full stop. Kuna mwingine ukimpea hii ni silaha, ana make income akitumia simu na anakuwa na life anatumia phone. Nikwambie, wengine wana create content, millionaires wanatumia phone. Wengine wanajua ChatGPT na hizo zote apps zote anajua kuzitumia. Anajua all apps, YouTube, TikTok, anatumia tu simu na ana make a lot of money. So ni jambo moja kuwa na kitu na jua kukitumia, ni jambo moja kuwa na silaha na kujua kuitumia. Ndio nakwambia kama sasa hivi tuko na keyboard hapa, kila mtu ako na access, lakini si wote tunajua kuitumia. Tuko na gitaa hapa, ni jambo moja kuwa nayo. Na kwa hivyo nakwambia yule roho ambao umepokea, that same spirit that raised Jesus, ndi huyo roho ambaye alitembea na Yesu na akafanya mambo makuu. Naomba haya majira utachochea kila ambacho kiko ndani yako, na huyu roho ataanza kufanya kazi kwa njia ya ukuu kwa maisha yako. Sema amen ya nguvu. So maandiko yanatuambia hivi, what happened kwamba baada ya Yesu kuzaliwa miaka yote alitembea, lakini alipofika that years, maandiko yanasema akaenda kubatizwa kama wengine, na alipofika kubatizwa Jordan, baada ya kubatizwa Roho wa Bwana akaja juu yake kwa mfano wa ua ama wa njiwa, na alipomjilia kutoka pale akaingia kufunga na kuomba. Hiyo ndio inaitwa spiritual empowerment. Nasikia maandiko nasema hivi, baada ya hayo in Luke chapter 3 verse 21 nasema now, wakati watu wote walimaliza kubatizwa, Yesu akabatizwa na akiomba, mbingu ikafunguka, Roho wa Bwana akamjilia, akapokea hii anointing of Holy Ghost and power. Na baada ya pale alipomaliza kufunga na kuomba, Matthew chapter 4 verse 1 tunaambiwa akarudi in power mahali ambapo alikuwa amezaliwa. Naomba haya majira ukirudi utarudi kwa nguvu, utarudi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii itimie yale ambayo yaliandikwa kwamba watu ambao wametembea kwa giza totoro wameona mwangaza mkuu. Wakati Roho wa Bwana anakujilia, wakati unatembea na nguvu za Bwana, mwangaza unaonekana. Amen. Hallelujah. Okay, acha tumalize kwa haraka sababu hapa tukiendelea tunaweza tukataa. Maandiko nasema alipopokea uwezo huo ujazo, kile ambacho hiyo miaka ingine ambayo ilibaki mitatu na nusu ilikuwa ni ya kuombea watu, ilitaki power. Alirudi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akafika akawa anafukuza mapepo, anafika mapepo yanalia, yanamwambia uko na nini? Watu wakaulizana, si huyu ni yule Yesu ambao tulijua? Ni yeye, lakini amerudi ni power, amerudi akiwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Naomba haya majira Roho wa Bwana akafanya akainue kiwango kwa maisha yako. Wale ambao walikunjua wakunjue jinsi ingine tofauti, kwa sababu utachochea Roho wa Bwana ndani yako. Amen. Maandiko inasema while Peter verse 44 inasema while Peter yes spoke these words, Petro alipokuwa anaelezea jinsi Yesu alitiliwa Mungu alimpaka mafuta with Holy Ghost and power. Ni kama tunajazwa Roho Mtakatifu na tuna ignore dimensional power, lakini hata nikwambie this dimensional power inakuwa generated. Ndio wale watume alipowaambia enendeni, walienda sababu wametumwa. Kuna dimension ya kwenda na wakafukuza mapepo, wakaambia even demons were subject to us.
Round 2 wakakutana na this kind. Wajua kuna mambo unaweza ukakutana nayo, kumbe hiyo ilikuwa ni stage 1. Hiyo ilikuwa ni introduction. Ilikuwa ni introduction to statistics. Ukasema kumbe iko rahisi hivi. Lakini ukipanda unapata mambo iko tofauti kidogo. Kwa hivyo namba 1 wakarudi round 2 wakapatana na nyingine inaitwa this kind ambayo iendi. Na so ndio nakwambia hivi kwamba kama wangekuwa wamechochea, kama wangekuwa wame keep that fire, this kind ingewaondokea. Na so power is generated in the place of prayer. Kila mara sasa hivi utaenda uchochea kwa maombi mengi, kwa maombi na kufunga, utachochea kile ambacho kiko ndani yako na utaona matokeo. Sema amen. Utachochea roho wa Bwana na utaona matokeo ambayo si ya kawaida. Maana utaenda utaona unaenda na speed ambayo si ya kawaida. Maandiko yanatuambia in verse 44. Wakati Petro anaendelea kuhubiri kwamba Yesu, vile Yesu alitiliwa mafuta, alienda akifanya wema, wakati anaendelea kuhubiri, ayayayaya, maandiko yanasema wakati while Petro spoke the words, wakati wanaendelea kusikia neno, faith comes by hearing and by hearing by the word of God. Wakati wanaendelea kusikiza Roho wa Bwana, maandiko yanasema the Holy Spirit fell on all of them which heard the word. Roho wa Bwana akawamwagikia, akawaangukia wote ambao walisikia neno, wote ambao walikuwa wamealikwa na Kornelio, wote wa kijiji, wote ambao walikuwa wameonekana wametengwa, wote ambao walionekana Gentile ni kama hawana nafasi kwa ufalme wa mbingu, ambao walikuwa wanasikia neno, Roho wa Bwana akawajaza. Huyu Bwana, sikia, hiyo ndio kitu ambacho malaika alikuwa amekuja kuleta ripoti kwamba what you need ni empowerment of the Spirit. Mwite Petro wakati anahubiri, mtajazwa na Roho na mtapokea uwezo. Ukipokea huo uwezo utatenda mambo makuu. Kwa hivyo akapokea the Spirit. Na guess what? Akawa the first Gentile. Na yeye na jamii yake na wote ambao walikuwa kwa kijiji wakapokea the gift of the Holy Spirit. Wakanifungulia mlango mimi na wewe, ili na sisi tukapata nafasi kwa ufalme wa mbingu, tukaonekana pia tunafaa. Wale ambao tulikuwa tumetengwa, akawa mtu wa kwanza ambaye ni mtaifa, ni mtu ambaye si Myahudi, kupokea Roho wa Bwana. Sema amen. Na kuombea majira utafanya tofauti. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa bidii, sema kwa jina la Yesu Kristo. Na kuomba Bwana, ule roho ambao umenijaza naye akachochewe ndani yangu na nikafanya mambo makuu, nikapokea spiritual empowerment na nikafikia hatima yangu kwa urahisi. Sitazuilika na chochote, nitaenda mwendo kasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Naomba uchukue sadaka yako nzuri ya kumwambia Bwana, nimejua na ninashukuru, kwa maana sitazuilika tena, sitakaa kama mtu ambaye hajui. Kama malaika anaweza akatoka mbinguni ili Kornelio na jamii na wote ambao wamealika waweze kupokea Roho wa Bwana, inamaanisha it's a business, si jambo la rahisi vile tunaichukulia. It is more than the casual way we carry it. Iligharimu malaika atoke mbinguni, atumwe na Bwana, aambiwe maombi imesikika, sadaka imefika, na kwa hivyo what you need, gift of the Holy Spirit. Hiyo ni one of the greatest gift ambao Bwana anaweza akakupea. Amen. After salvation, sema amen.
Amen.
So kama unalipa na M-Pesa, enda kwa paybill, lipa na M-Pesa, paybill, business number ni 991070, account ni 2A Nyali West. Naomba uchukue the best offering you have. Imani.
Kwa maana Mungu ako karibu kutendea mambo ya ajabu. Kama uko na fungu la kumi, hakikisha umelipa fungu lako la kumi. Kama uko na special seed, pia ulipe, utayarishe ile ya screen kama yako hujaleta, uharakishe kuleta na uone baraka za Bwana. Naomba bahasha. Ni hiyo sadaka mbele za Bwana. Inua sadaka yako. Hakuna sadaka. Baba, nakushukuru wema wako. Naomba Bwana kwa hii nyumba pasiwe ambaye atakuwa maskini. Tia sadaka ukafungue milango mikuu na watu wako wakainuliwe peo na peo. Utukuke na uinuliwe kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Mtolee Bwana na Bwana akubariki. Kila mara ukija unaamini Bwana, unamwambia Bwana, sitaki kutokea mikono mitupu. Utaona baraka za ajabu. Leo ni Friday, tutakuwa na kesha hapa ambao ni ya nguvu sana. Wewe huwezi ukalala, unajua mahali unaenda, unajua uko na hatima na hautazuilika. Amen. Kwa hivyo tutakutana hapa, tutakuwa na maombi ya nguvu sana usiku wote. Tutaombea the second half. Breakthrough, we enforce it kupitia kwa maombi. Umeona maombi ile inaweza ikafanya. Na Bwana atakubariki. Pia utakumbusha rafiki ama ualike rafiki na Bwana atakubariki. Simama kwa miguu yetu. Baba, siku ya leo ikawa ya baraka kila mmoja wetu, katembee kwa mbingu zilizofunguka. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Malaika wa Bwana ambao ulinda nyumba akakulinda ukitoka, jinsi amekulinda ukiingia, kwa jina.